Wa DTV tumekuja kwa babu hapa.
Tumekuja haonekani shehe. Sawa.
Shikamoo.
Unaendeleaje?
Vaa basi nguo tuongee vizuri.
Haya.
Hey, kaka.
Vaa basi nguo tuongee vizuri. Tumekuja kwa babu hapa. Tulikuja juzi lakini kama naona mita wamewekewa huku lakini bomba wamewekewa pale mlangoni, mlango ule pale, bomba hili hapa.
Alafu njoo na funguo tufungue maji hapa tuone maji yanapotoka.
Watu walisema wengi sana kuhusu nani maji yasiweke mbali. Haya jamani, maji tumeweka karibu. Mitaa yao hii hapo, ile ndo mitaa yao ambao bomba lao limechimbwa limetoka kule, limechimbwa limekuja mpaka huko. Yuko amelala ndani, yuko peke yake, ndo maana ajisikia uvivu, mke hayupo. Tulikuja babu tukaona hayupo. Jamani, naona bomba hili hapo, bomba hili hapo, nyumba hii hapo. Mambo bulbul. Watu walisema jamani, tumwekee babu na bibi bomba karibu. Haya, bomba hili hapa liko karibu tu mlangoni, ukitoka mlangoni bomba hili hapa. Na hapa hata mtu akichota maji usiku unamsikia, wala huna hata haja ya kunani. Babu, shikamoo.
Funguo iko wapi? Iko wapi baba? Funguo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama tu bwana, vipi hali?
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona leo una furaha furaha hivyo?
Ah, bwana, nimeona furaha ndio, kwa kuwa naona hali inakuwa nzuri sasa hivi.
Hali inakuwa nzuri.
Eh, hali inakuwa nzuri.
Ah, basi katuletee funguo.
Unakuwaje na furaha bibi
Haya.
Na sisi tunani tufungue maji na sisi tuyaonje.
hayupo bwana? Eh?
Haya.
Eti bibi hayupo unakuwaje na furaha?
Sasa mwanamke si anarudi?
Ah, mimi mke wangu akiondoka mimi siwi na furaha.
Kumbe mke akiondoka waga una huzuni.
Hello.
Vijana wenye uzoefu wa kuoa.
Hawa uone.
Wanatuambia mke akiondoka inakuwa ni huzuni kweli.
Muulize babu atakwambia vizuri.
Babu, hapa walipoweka maji sasa hivi unapaonaje?
Ni pazuri kabisa.
Ni pazuri. Mara kwanza litaka ili bomba liishie wapi?
Ni pazuri kabisa. Mara kwanza bomba lilitaka liishie pale
Jamani maji haya. Ya moto.
ya moto.
Ya moto eh?
Kwa sababu
Namna hiyo
tunachukua uzi.
kabisa.
Kabisa.
She. She vipi tena she?
Tunachukua uzi.
Babu, bomba limewekwa hapa.
Naam.
Simama hapa. Simama hapo. Hapa hapa.
Hapa.
Ongea hapa.
Hapa.
Hapa mbele. Geukia ukuta nikuone vizuri.
Hapa.
Limewekwa lini hili?
Bomba hili limewekwa jana.
Jana.
Eh,
Alikuja hapa fundi akaniambia kuhusu masuala ya kuweka kule.
ndio ndio.
Nikamwambia usiweke mbali, sogeza.
Eh,
Watu wametaka bomba lisogee mpaka hapa.
karibu sasa.
Lakini sasa hivi kwako inakuwa rahisi kwa sababu bomba tu liko wapi?
Kweli kabisa.
Liko mlangoni.
Kwa mlango.
Ukitoka tu hapa bomba linakuwa mlangoni.
Kwa mlangoni.
Bibi kaenda wapi?
Bibi kaenda nyumbani kwenye kufiwa huko Mtwara. Eh, kwenye kufiwa Mtwara.
Ameondoka. Ameondoka lini?
Wameondoka jana.
Jana.
Eh,
Wakati maji yanawekwa alikuwepo.
wakati maji yanawekwa alikuwa kashaondoka tayari.
Kashaondoka.
Eh, salamu nishampigia simu nikamwambia kwamba maji tayari ishawekwa tayari, tena iko karibu ya mlangoni petu.
Lakini salamu kazipata kwamba maji yamewekwa.
Akasema basi nashukuru sana.
Bana maji haya ni ya baridi.
Ase.
Sema kwamba nashukuru sana, Mungu awazidishie baraka.
Asa, wewe una kipi cha kuambia watu wanaokutazama hapa?
Mimi kitu cha kuambia kwamba nashukuru sana waliotupa haya maji. Mungu awazidishie mema sana, awazidishie afya. Hatukujua kwamba kweli sisi tutakuwa tutapata maji ya kutusaidia, lakini maji kweli yamekuja. Nashukuru sana. Mungu awazidishie heri, awazidishie imani, arudishie nguvu.
Amina. Amina.
Nashukuru sana kwa kweli.
Amina.
Mungu awazidishie heri.
Amina. Hiki kidude umenunua lini? Cha kufunga
Hiki ni kidude nimenunua juzi
juzi kwa ajili ya kufunga maji, si ndio?
kwa ajili ya kufunga maji, kwa kuwa unaweza ukayaacha hivi hivyo maji yakawa wanafunga wanaacha bila kuyafunga, yanaweza Yakawa wanachezea, watu wanayafungua, wengine wanaweza kuwafungua na akawaacha wazi tu maji
Watu wakachezea, sio?
Yakawa yanamwagika.
yakiwa yanamwagika.
Kile kidude cha kusomea nani kiko wapi?
Mita.
Cha mita.
Cha kufungua mita kipo hapa.
Ah, kipo kule.
Ah, umekifungia kule.
Kule wamekiweka kule, wamekifunja kule.
Ah, kwenye kule kwenye junction.
Hapa juu hapa.
Kwa ina maana kule ndio itakuwa nasoma. Basi si tumefurahi cha kwanza, lengo letu li watu wengi walituomba maji yafikie hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha swala la maji, maji yamefika ni mlangoni mwako.
Ndio ndio.
Ina maana nyumba iko hapa mlangoni na maji yako mlangoni pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lengo letu lilikuwa ni moja ya kufikishia, hatukutaka uende ukachote maji utoke tena kwenye ndani uende ukachote kule mbali, hakuna.
Ndio.
Kutokana pia na umri wenu, unaenda na bibi mnaenda, mtaenda sasa hivi hapa nadhani hamtachoka hata kunyanyua ndoo moja au mbili,
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapa ni karibu kabisa kwa kweli, nashukuru sana.
kwenda nayo kule hamtachoka. Kwa kikubwa ndo hicho, lakini pia tuwape shukrani watu wote ambao wanaendelea kuwasapoti. Kilichobakia sasa hivi jamani ni swala la choo, na wasisitiza tena kwa sababu ya shimo la choo hili. Babu yetu alikuwa anatuambia hiki choo jamani si rafiki na yeye wanapoishi humu ndani, lakini kama unaona choo nilionyesha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ni vishimo tu vidogo vidogo amechimba hapo, ameweka maturubai turubai hayo madude. Hicho ndo choo, na hili huku pia ndo bafu. Aliona hili bafu naonesha hapa, mmeliona, lakini choo na bafu ndo hiki cha bibi na babu yetu hapa. Lakini huku kumebaki kama jiko tu. Huku babu unafanya kupikia?
Huko napikia ndio pale jiko
Umefanya kama jiko na store.
na choo.
Ah, sawa, kuna shida. Na huku hakunaga tatizo la kukatika katika maji labda?
Maji kwa kweli hatujasikia kwamba maji yamekatika. Kwa kweli hatujawahi kusikia kwamba maji yamekatika.
Lakini sinabidi babu una kama sasa hivi si una vyombo vyote si vimejaa maji. Umevijaza vyote maji.
Vyombo vimejaa maji. Kwa sasa hivi itakuwa sitatumia kwa sasa hivi ya maji.
Kwa ina maana tuna nani?
Kwa kuwa ndani bado maji yamekuwa bado tunayo ambayo yaliyoonyeshwa na yaliyokuja na mvua na ambayo
Ah, mlichota maji ya mvua ya bati au?
Maji ya mvua.
ya bati.
Sasa hilo ni jambo zuri. Basi hakuna shida mzee. Sisi tulikuja kuona hilo, na kama hilo jambo limekamilika, bomba liko hapo, basi hamna shida mzee wangu.
Maji yenyewe ni ya baridi.
Iliyobaki jana fundi kama alikuja hapa sijui wa kusema kwamba kuangalia angalia mabomba ya mabomba ya umeme ya
Ya wiring ya umeme. Kuna mtu aliniambia niulizie masuala ya umeme, lakini nitaenda kumjibu, nishapata jibu kuhusu masuala ya umeme. Kwa hiyo nitaenda kumjibu nijue atanijuza nini.
Sawa.
Lakini ndio hivyo vitu nilikuwa naangalia, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinahitajika hapo. Lakini mabomba si yapo hayo, hakuna shida. Hapo kutapita tu taa, lakini hapo kikubwa tu ni masuala ya mita na kwenda kulipia kule kwenye masuala ya umeme kule TANESCO wenyewe, basi hakuna shida. Yote kila kitu kitakuwa sawa.